Kwa majina naitwa Athmani Ramadhani Mohamed, ni mwenyekiti wa soko la Mgandini, Tanga.
Naitwa Shabani Shabani, katibu wa soko la Mgandini.
Kwa jina naitwa Bi Mwanamoa Mamboleo Omari, mweka hazina wa soko la Mgandini.
Bi Mwanamoa, sura yako haijaonekana bwana.
Jicho mwanangu linaniuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutukaribisha kwenye soko lako hili la Mgandini, niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe nilioongozana nao mahali hapa mbele yako nao waona ni kutoka shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Hili shirikisho lipo kwa ajili ya kumtetea kila mtu anayefanya biashara ndogo ndogo, sio wafanya biashara wakubwa, wafanya biashara ndogo ndogo. Shirikisho ni jidude kubwa. Sisi tunakwenda na hapa kwenu ili tuweze kuwaeleza hasa maudhui. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan imemtambua sasa mtu huyu naye ambaye hakufanikiwa kupata elimu labda ya kumpa kazi serikalini au kuwa na elimu lakini kazi serikalini hakupata, ameamua kujitafutia kipato kwa njia hii. Kwa hiyo imefanywa kama nayo ni injini ya ajira. Hivyo basi tumewaletea hapa maazimio ambayo tulikubaliana. Tuna katiba. Katiba ya shirikisho ina uongozi kuanzia juu, kuna viongozi 7 ambayo ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu kama vile mlivyo, katibu, makamu katibu, mweka hazina, hatuna mweka hazina msaidizi, tuna afisa habari kama unayemuona hapo. Kwa hiyo hata nyinyi mtakapokuwa mmeingia kwenye hili shirikisho na uongozi wenu utakuwa na afisa habari. Kwa hiyo haji mtu tu akatoka huko alikotoka akafika hapa akawaambia habari za kuongea, hapana. Hata kama barua imekuja inafata taratibu, kwa sababu lazima shirikisho lio lina habari, na huu ni mwongozo ambao serikali imetoa sasa kupitia Wizara ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii. Kwa mfano hapa tumefika hapa sisi tumekuta lalamiko hapa nyuma. Shirikisho limekuja kwa ajili ya kuyaweka hayo sawa, na serikali imetoa mwongozo wa viongozi wanafanya kazi, viongozi wa umma na viongozi wa sekta binafsi, kwa sababu sekta binafsi nayo imetambuliwa sasa. Tukikaa pamoja tunajadiliana. Kwa hiyo sio zamani vile vikao mtu anakaa hapa anaamua ya kwake, kesho gari inapita inatangaza watu wote ambao wanapanga chini vitu sokoni wataondoka. Serikali sasa hivi imeondoa hilo tatizo na imeondoa kwa kuweka mwongozo. Kwa hiyo kuna uongozi taifa, kuna uongozi mkoa, kuna uongozi wilaya, kuna uongozi soko, kuna uongozi kata, kuna uongozi mtaa. Ili sasa serikali kupitia vyombo vyake vya fedha imetenga zaidi ya bilioni 200 kwa benki moja tu ya NMB, zaidi ya bilioni 200. Kwa hiyo tatizo sasa halitakuwa tena mtaji. Tatizo itakuwa ni wewe mwenyekiti. Je, unajua biashara maana yake nini? Za hasara, tufanye biashara zenye tija. Watatufundisha jinsi ya kufanya biashara. Haya yote ni makusudio kabisa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba ule uchumi wa kati wa chini sasa unaenda kuwa uchumi wa kati wa juu, na mwananchi kwa kipato chake kubadilika, yani kupanda kikipato. Unachopaswa kufanya ni kuingia kwenye shirikisho. Uongozi wa soko, likitokea jambo lolote, wakija hapo naambia sawa, jamani, tuna uongozi wetu sasa, na sisi na serikali tumeingia ubia yani.
Kianzisha hicho chama hicho.
Ni shirikisho.
Maanake ilikuwa iko kwa shirikisho hili lilikuwa pia nalisikia sana kwenye TV.
Lipo utalisikia na utaendelea kulisikia kabisa.
Hapa Tanga tumekuwa nyuma kabisa.
Sasa utalisikia kweli kweli, si kwa kidogo.
Kwa hiyo nashukuru, sisi tuna kero nyingi kupita maelezo. Maanake naona muda pia mmekuja kidogo. Kero moja hiyo inaonikera sana hata nikilala nikiamka ni kwamba halmashauri wamewagawia watu vibanda vya kufanyia biashara. Ili
Andika hiyo.
halmashauri wanachukua kodi ya kile kibanda, alafu na mwenye kizimba naye anampandishia kodi mtu yule aliyepandisha. Inakuwa ni vigumu sana, inakuwa ni vigumu sana sana. Kwa jambo hilo linakera, watu wanafanya biashara wanaumia sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba ile kama vimewashinda ile kodi, kwa nini huyu anayefanya biashara asipeleke kule akalipa akaendelea na kile kibanda kama yule kimemshinda?